Yes, karibu sana kwenye mwendelezo wa mastori ya BinaTv. Kama unavyojua bwana, kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa nchini. Sasa bwana, kama kudondosha hii hapa, Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana kwa social media na mitandao yote ya kijamii, na ni moja kati ya watu ambao wana mashabiki wengi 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 sana hapa duniani, na ni baada ya kuwa Harmonize sasa hivi yupo kwenye maisha fulani hivi ambayo ameamua kuishi yeye na hataki mtu mwingine amsumbue. Sasa leo ile pita pita ya Harmonize kwenda gym, kwenda sehemu gani, leo kakutana na shabiki yake barabarani, ambayo huyo shabiki alikuwa amevaa nguo yake kama unavyoona hapo kwenye clip ambayo nimekudondoshea hapo. Baada ya kuwa amemuona alimfanyia kama vile surprise, na baada ya kuwa amemfanyia surprise vitu kama hivyo, shabiki mwenyewe alishangaa, alimpa kitu kama takriban kama 50,000 60,000 hivi ambayo Harmonize alimpa shabiki yake, na baada ya hapo shabiki yake alikuwa anafurahi sana. Sasa mimi baada nikaona sio mbaya sana uweze kufahamu nini ambacho kimekuwa kinavutia sana kwa Harmonize na mashabiki zake, nini ambacho kinasababisha Harmonize kupendwa sana na mashabiki zake. Harmonize amekuwa ni mtu ambaye hana roho mbaya kabisa kwa mashabiki zake, na amekuwa akitoa ambacho anacho kwa watu ambao ni watu wake wa karibu. Na Harmonize, moja kati ya vitu ambavyo vimenisababisha mimi kusogeza hii habari ni kuonekana kuwa Harmonize sasa hivi na marafiki zake, watu ambao wanaishi nao karibu, wanaishi maisha fulani hivi ambayo huwezi kutarajia kama unaweza kuona superstar yoyote anaishi maisha kama haya. Na ameshuka kwenye gari yake ambayo ni Tolenji, akaenda pale kuwapa hela wale wamama ambao wamekaa pale, na vitu ambavyo walikuwa hawajategemea kama vile Harmonize kupita maeneo kama yale. Sando kawapa hela kama hivyo, na nadhani itamsaidia huyo mama kwa matumizi yake. Mama alikuwa hatarajii kabisa kama anaweza kupata hiyo pesa, lakini mwisho wa siku Harmonize amekuja kufanya surprise kitu kama hicho na akapata pesa kama takriban 60,000 hivi hela ya Kitanzania. Na inaonekana Harmonize amekuwa anapendwa sana na marafiki zake, yani mashabiki zake na marafiki zake au watu wake wa karibu ambao wanamfuatilia, kwa sababu Harmonize amekuwa ni mtu wa kutoa toa toa pesa sana, na amekuwa ni mtu ambaye hana choyo na mtu kabisa. Watu wahenga wanakwambia jamaa hana baya na mtu kabisa. Mpaka sasa hivi Harmonize amempa huyo mama hela kama unavyoona hapo kwenye clip, na hii ni moja kati ya clip ambazo zimetoka ambazo zinaonekana Harmonize anatoa pesa, na anazo nyingi sana ambazo anatoa pesa. Lakini pia na hivyo Harmonize sasa hivi ana ngoma yake ambayo inafanya vizuri sana hapa Tanzania ambayo inaenda kwa jina la I Am Single Again, moja kati ya nyimbo ambayo inaendelea kwenye kufanya vizuri sana kwenye platform mbalimbali za mitandao ya kijamii. Nadhani ndio imemuingizia pesa nyingi sana kuweza kuwapa watu ambao yuko barabarani akuta amevaa jezi yake, amevaa brand yake, anampa hela tu kwa sababu nyimbo yake I Am Single Again ni moja kati ya nyimbo ambazo zinaendelea kutengeneza pesa. Na wewe pia tuambie, ulikuwa unatamani siku gani au ulikuwa unatamani siku gani msanii mmoja au msanii gani siku moja akukute umekaa barabarani umevaa brand yake au umechora tattoo yake? Kama unavyojua moja kati ya wasanii ambao wanaongoza kuchora tattoo ni Harmonize. Harmonize amechora tattoo na watu wengi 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 sana hapa Tanzania. Pia ukiachana hivyo, Harmonize amekuwa na upendo mkubwa sana. Sasa wewe tuambie hapo kwenye comment, ulikuwa unapenda kitu gani ambacho kikute, au ni rafiki au ni msanii gani mkubwa ambao ungetamani siku moja uje kuwa naye karibu, akupe pesa au akupe kitu ambacho ni kitu ambacho thamani kwako uweze kuenjoy kama huyo mama alivyopewa hela. Hakuwa anatarajia kama anaweza kupata hiyo pesa, lakini Harmonize asipokuwa na baya na mtu ameamua kumtoa huyo mama kwa sababu ya kuvaa brand yake tu. Naomba nikwambie hakuna sehemu nyingine unaweza kupata habari kama hizi, ni hapa hapa BinaTv. Naomba kwambie nikukumbushe tu, unaweza kusubscribe, comment na kushare kwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila tunapotoa notification. Mwana Bina update. Bye bye.